Ikiwa wewe watapika na wakati wa futari huwezi kula wala kidogo, halafu na ukimaliza kula watapika, au pengine umekula dawa, sasa daku lenyewe pengine huwezi
Mm. Kula.
ama umechelewa kuamka kula dawa, ile tembe yako kuimeza, na wakati umefika sasa, yani umepita au karibu na kupita wa suhur.
Mm.
Lau utameza ile dawa ukingojea dakika 30, wakati wa suhur ishapita, sasa ni wakati wa saumu, basi wewe waruhusiwa kula.
Ushapita. Mm. Mm.
Utakula ile siku, tafadhali iandike, utailipa baada ya pengine ushajifungua, uilipe siku yako.
Mm.
Ni mtu asubuhi asubuhi ama saa za kiangaza hizi watapika ovyo ovyo, sasa na huwezi kula dawa, huwezi kumeza dawa, maanake uko katika saumu.
Mm. Mm.
Umeruhusiwa kula nafsi yako, maanake wajihofia wewe mwenyewe, huwezi kula na umjamzito.
Mm.
Hata ile ibada huwezi kuifanya, ile ya swala pia, kusimama, kuinama na kusujudu pia wasikia kisunzi.
Mm.
Basi kula katika mwezi wa Ramadhani, kula siku ziandike umekula ngapi. Wapenzi watazamaji, wanawake na waenzi, baada ya kula tuna miezi 11, tuna miezi 9 ya mimba.
Mm.
Tutamaliza, tutajifungua. Tukimaliza tu siku zile twanyonyesha nyonyesha, basi pata kila siku, kila wiki ufunge siku 3 ama Alhamisi na Jumatatu ama 2.
Kama mbili. Mm.
Ikiingia ya milbidh funga zile siku 3, utakuwa umepunguza deni ya Mwenyezi Mungu. Lakini tusikae mpaka mwezi wa Rajab ama Shaabani, sisi bado twadaiwa kama hivi sasa.
Kama sasa. Mm.
Wajua, na deni yenyewe Mwenyezi Mungu pia naye ana interest. Interest yake ukiipitisha utalipa na kibaba.
Mm.
Ikiwa umeipitisha mwaka Ramadhani mpaka Ramadhani, na wewe ulikuwa huna sababu kubwa, sababu pengine umesafiri, sijui umekuwa harusi nyumbani, kulikuwa na harusi, kulikuwa sijui na matanga, sijui na nini, ukaghafilika ukaghafilika mpaka imefika Shaabani, umebeba na mimba nyingine.
Mm.
Kwa hivyo ikiwa wewe utafanya bidii ujipurukushe mambo mengine ya kilimwengu, ulipe deni ya Mwenyezi Mungu. Maanake ukipitisha saumu mwaka mmoja, Ramadhani mpaka kuingilia Ramadhani, lazima utalipa kafara, utalipa kibaba.
Mm. Kibaba.
Kwa hivyo ni muhimu tuanzeni kulipa,